Mzima? Ah, mzima kabisa. Wapi hiyo?
Anaelekea hivi, naona huko mwenyewe umetulia.
Ah, nipo, si unajua ile ya nyumbani. Samani mara moja lakini.
Eh.
Nilikuwa nakuomba mara moja.
Ni japo.
Eh.
Haya.
Na mwenyewe umependeza.
Ah, hamna bwana.
Ah, ya Mungu.
Kawaida.
Mbona unataka kuchukua gari yako ni? Eh. Mzima lakini.
Mzima, wewe mwenyewe umetulia hapa.
Eh, ah, mimi nimetulia hapa ila kwanza nilivyokuona nimefurahi sana kukuona.
Unapunga upepo.
Kabisa, yani nimefurahi sana kukuona.
Hmm?
Na unajua nawe mzuri.
Ah.
Na hata kutii wito wangu kutoka pale kuja hapa. Ah, nimeshukuru sana na kiukweli.
Hmm.
Eh, umependeza.
Nimependeza hapa kawaida tu.
Ujue naye bwana, mimi hapa nilivyo.
Mm.
Kuna ubeauty fulani hivi nikiuangaliaga kwa mwanamke lazima unichanganye. Haki ya Mungu nakwambia, yani lazima unichanganye. Yaani kwa jinsi ninavyokuangaliaga wewe ukiwaga unapita, kwa sababu mimi waga nakaga sana nje. Kuna muda unapitaga na kuacha. Yaani napenda tu kukuangalia ukiwa unapita. Nafurahi sana mwenyewe. Eh, kweli kabisa, yani nafurahi sana.
Yeah.
Mimi samahani kwa kukupotezea muda.
Sijali.
Ya, ila kitu ambacho nahitaji nikwambie ni kitu ambacho ninacho muda mrefu. Umeona? Ehe. Kwa kama hivi leo nimekuona pia umepita, sio mbaya nikakwambia. Ila nilikuwa na plani nikutafute nije nikwambie. Yaani kiukweli mimi hapa moyo wangu kwa mtaa huu wote, jinsi nilivyoangalia na wanawake wote, nimekupenda wewe na yaani mimi nakupenda. Serious nakwambia. Yaani nipo tayari kwa chochote, nipo tayari kwa lolote. Nahitaji kuwa na wewe. Sasa mbona unacheka jamani?
Ya Mungu da.
Yaani ujue na yaani ujue na fly wewe hivyo unavyofly kupokea ujumbe wangu.
Kweli dunia imeharibika.
Yaani mimi nakupenda kweli. Alafu umesikia sasa na mipango mingi na wewe, na plan nyingi na wewe.
Hmm.
Wala sihitaji kukuchezea. Sitaki kabisa kukuchezea.
Hmm.
Nakupenda kutoka moyoni mwangu. Nitakusikiliza, nitafuata unachokitaka. Yaani for real, I love you so much.
Haki ya Mungu, yaani watoto wa siku hizi bwana.
Eh?
Sasa wewe Kevo na utoto wote huo unakuja kunitongoza mimi kweli? Hebu niangalie, tunaendana kweli mdogo wangu? Eh.
Yaani
Sasa hujioni kama wewe ni mdogo kwangu? Yaani unakuja unanitongoza kabisa, umenisimamisha. Wewe ni aibu kumtongoza dada yako. Kweli?
na mimi nilikuwa naongea maneno hapa ya kiutu uzima. Mimi siongelee utoto. Yaani nakwambiaje?
Sasa wewe hujioni kama wewe mtoto?
Mimi mtoto.
Wewe hujioni, hem simama kwanza afu jiangalie. Tunaendana mimi na wewe.
Na mimi mtoto na mimi mtoto.
Kweli? Kevo kweli? Wewe si mdogo wangu kabisa, wewe unanitongoza mimi. Haya, ni umenivunjia heshima kusema ukweli. Yaani nilikuwa nakuheshimu Kevo kama mdogo wangu wa mwisho. Leo unakuja kunitongoza kweli? Sasa sikia nikwambie, mimi nakupa ushauri tu. Yaani kuwa bize na masomo yako. Kama msikitini, msikitini nenda, kama chuoni nenda usome. Yaani kuwa bize na elimu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mahusiano haya yapo, sisi wanawake tupo. Alafu sasa cha kushangaza, mi siwezi kuendana na wewe. Yaani nyinyi wenye miaka 16, 17, hapana. Yaani hatuendani. Mimi level yangu kuanzia miaka 30, 40 huko ndo natembea nao, sio nyie. Nyinyi tutakuwa tunahangaishana tu vichwa sasa hivi.
Ah, lakini na nisikize basi nikwambie. Yaani mimi kukuambia wewe nakupenda. Sija hivyo vitu vyote sijavichanganua wala nini. Umeona? Yaani kubali mimi dhamira yangu na kukuambia wewe, mimi nakupenda wewe na sina mwanamke mwingine hapa mtaani kote zaidi yako wewe. Na mimi chaguo langu nimekuona wewe peke yako. Yaani wewe ni mkarimu, mpole, yaani tofauti na wanawake wengine. Haki ya Mungu nakwambia, yaani mimi nakupenda na eh?
Hivi katika kucheza cheza shuleni kule hujaona watoto wenzio?
Na acha basi.
Au mtaani huku hujaona watoto wenzio, yani kwenye kucheza cheza mipira vile visichana vikipita pita?
Nisikilize basi.
Hujawaona?
Nisikilize. Mimi na udogo gani?
Sasa hujioni kama wewe mtoto mdogo? Hivi kweli, hebu angalia Kevo, tunaendana? Kweli ndugu yangu? Hem basi angaliaga wakati upo uko ndani unafikiria mawazo yako.
Lakini nisikize.
Hebu angalia umri wangu mimi na umri wa nao. Kwanza wakati unaniita hapo ulishafikiria mimi ukinitongoza yani tunaendana?
Yaani sio kwamba labda nakaa kwetu ndo kaniona mimi mtoto.
Sijamaanisha ehe, wakati upo kwenu. Yaani ukufikiria kwamba mimi nikienda kumtongoza na hivi atalichukuliaje hili swala na mimi nilivyo mdogo.
Kweli useke neno mdogo basi.
Wewe ni mtoto. Wewe bado mtoto, tatizo. Ndio maana mimi nakwambia ukweli.
Mimi hapa, sawa, plani yangu ukinikubalia tu wewe ukasema nakupenda pia KEVOO, nahitaji kuwa na wewe katika maisha yako kama mimi unavyohitaji kuwa na kwenye maisha yako.
Siwezi kutembea na
Mimi naenda kupanga, natoka nyumbani, naenda kupanga, tunakaa na maisha yetu, natafuta kazi nafanya. Mimi nakupenda kweli.
Yaani utoto huo unaenda kupanga na kuruhusu nani? Mwenye nyumba yupi huyo atakaye kuruhusu? Wewe na utoto huu ukapange nyumba? Hey. Oh, labda Tanzania imebadilika. Iko kushoto jamani. Mungu wangu. Yaani mimi nimejua hapo umekaa umenisimamisha, umenikalisha hapo, utaongea vitu vya maana, utaniuliza dada, elimu inaenda hivi na hivi na hivi. Mimi niko hivi na hivi na hivi. Lakini kama unaniongelea upuuzi, unanitaka KEVOO. Kweli?
Yaani nisikilize, wewe bado hujanielewa vizuri. Sio umenielewa? Yaani wewe kuna vitu ambavyo unavipachika ndani yake havina msingi. Sio umenielewa? Yaani wewe ni swala la kuniruhusu mimi na kunipa muda mzuri, yaani kwamba KEVOO umeniambia kwamba unanihitaji, unanipenda. Na angalia mimi ninavyokuelekeza haya maneno kutoka ndani ya moyo wangu.
Mimi siwezi kutembea na wewe, bado mtoto. Ndio maana nikakwambia tafuta level za unaoenda nao chuo huko shuleni. Si ndio maana unakwambia hebu angalia wale unaoenda nao chuoni.
Na amka nenda. Kwa sababu sasa kinachofuata sasa hivi unaniletea dharau. Mimi nakuelekeza kama mtoto wa kiume kwamba mimi nakupenda na kuhitaji. Wewe unanifanya mimi kuwa mtoto. Mimi mtoto, mimi na utoto gani? Mimi mwanafunzi, mimi nasoma. Eti wewe una ukubwa gani wa kusema labda unashindwa kunikubalia mimi ombi lako? Nyanyuka sepa. Mimi nakwambia nyanyuka sepa, nitakuzingua sasa hivi. Kwa sababu mimi kukutongoza kwangu wewe isiwe kuniletea mimi dharau. Huwezi ukaniletea mimi dharau. Yaani ni bora tu niambie bwana KEVOO unachoniambia mimi sikutaki, sikuhitaji. Lakini sio kuniletea mimi dharau. Na unaniambiaje mimi mtoto? Huo ushamba. Huo ushamba. Huo ushamba. Mimi bwana kuhitaji wewe.
Mtoto tu.
Mimi mtoto. Mimi mtoto, haina noma. Tafutana wewe. Wewe.